Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
I want to say something really quick, and I'm going to try not to give out my identity.
Yes.
We were all there when all this happened.
Okay.
I just left from HPD. First of all, in order to be around Jas Prince, you have to be searched. None of us had guns, but Jazz people had guns, okay? All of this about this was over a dice game. This in Fifth Ward around 9:30, 10 last night. So this had nothing to do with no damn dice game, with no money situation or anything like that.
Oh.
And the only reason why I'm not going to great details because I live in Houston and the Prince family know me. But all of this shit that they're saying about, oh, well, this was a sacrifice. No, this was an argument between two camps. And it wasn't even between two camps because TakeOff and Quavo was basically trying to be the mediator between the people who were arguing. So everybody's saying, oh, well, this is Quavo fault. Quavo had nothing to do with this this talking about, bro. You all was not there when this happened. It had nothing to do with that. So all these 30-second videos that they're seeing, this and that, everybody's saying, well, he didn't act the way how he acted whenever TakeOff got shot. Did they tell you he passed out? Did they tell you we had to help him to the car? Did they tell you that? Like, nobody is really talking about the real that's going on. But I'm going to tell you this, and I'll leave it at that. The only people who had firearms that night was the camp who protect Jazz. That's all I'm going to say.
Hiyo ni sauti ya shahidi aliyekuwa kwenye eneo la tukio siku ya Jumanne huko Houston, ambaye alizungumzia tukio zima lilivyokuwa kwenye mahojiano aliyofanywa na CBS, ambapo maelezo yake yamekuwa ni tofauti kwa kiasi na kile ambacho kilielezwa awali. Kwenye sauti hii, mrembo huyu ambaye alikataa kujitambulisha kwa sababu za kiusalama amesikika akisema kuwa yeye alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa kwenye eneo la dice game ambapo TakeOff na QUAVO alihusu, na kuwa hakuna mtu aliyeruhusiwa kuingia ndani ya eneo ambalo kulikuwa na michezo mbalimbali kama bowling hours pamoja na dice game bila kukaguliwa, na kuwa hakuna mtu aliyekuwa anaruhusiwa kuingia ndani ya eneo hilo kama alikuwa na silaha ya moto, yani bastola. Pia kwenye maelezo ya mdada amesema kuwa watu ambao walikuwa na silaha za moto ni watu wa Jazz, yani mmiliki wa eneo ambalo QUAVO na TakeOff walikuwa, na kuwa hakuna mtu mwingine aliyekuwa na silaha ya moto zaidi ya wahusika hao. Amesema chanzo cha yote sio kwamba QUAVO ndiye aliyekuwa chanzo, bali kuna watu ambao walikuwa wakizinguana na QUAVO pamoja na TakeOff, walikuwa wakijaribu kuwatuliza mpaka fujo zilipozidi na kupelekea risasi kurushwa mpaka kupelekea umauti wa TakeOff, lakini sio kwamba QUAVO ndiye aliyesababisha haya yote, yani chanzo cha ndugu yake kufariki. Taarifa za awali kuhusu chanzo husika, TMZ na vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Marekani vilisema kuwa QUAVO alikuwa akizozana na watu kwenye eneo husika kuhusu mchezo wa kikapu, na kuwa katika kipindi hicho walikuwa kwenye mchezo wa dice game, yani kete, na tayari QUAVO alikuwa amekwisha kupoteza, yani amepigwa $7,000 kwenye mchezo huo, na kuna mmoja wa watu anayedaiwa alikuwa mgeni wa Jazz alimtania QUAVO na kutaka kama kupigana naye, ndipo QUAVO akalichukulia swala hilo serious, na sekunde chache ndipo risasi zikaanza kurushwa. Hapo awali pia ilielezwa kuwa mtu wa kwanza kufyatua risasi alikuwa ni mtu toka kwenye upande wa QUAVO pamoja na TakeOff, na kuwa ndiye aliyesababisha umauti wa TakeOff baada ya kumpiga risasi kwa bahati mbaya. Sasa taarifa mpya zimetoka ambapo uchunguzi uliofanywa na madaktari umetoa taarifa kuwa TakeOff alipigwa risasi zaidi ya moja, tofauti na ilipotangazwa hapo mwanzo kuwa alipigwa risasi eneo la kichwa, na kuwa kwenye uchunguzi huu wamekuta majeraha ya risasi eneo la kichwa na sehemu mbalimbali za mwili wake kama kwenye mkono. Sio hivyo tu, TMZ walionyesha picha na video zikimuonyesha mtu aliyevalia mavazi meusi na mwenye rasta aliyedhaniwa kuwa ndiye mhusika wa mauaji ya TakeOff kwenye tukio hilo, na kama ambavyo unaona kwenye picha hizi, mtu huyu mwenye rasta, kipindi mzozano ukiendelea kati ya QUAVO na watu wa upande wa pili, ikimuonyesha upande wake wa kuume akiwa ameshikilia bastola mfukoni akiwa tayari kabisa kujiandaa kufanya shambulizi, na kuwa kabla hata ya tukio kufanyika, QUAVO alipita kwanza nyuma ya huyu jamaa huku akisikika akiwaambia wenzake kwamba twendeni, ndipo ndani ya sekunde milio ya risasi ikaanza kusikika kama ambavyo unaona kwenye video hii. TMZ kwenye taarifa yao walisema kuwa huyu ndiye mshukiwa wa kwanza na kuwa haikufahamika kama alikuwa mtu aliyejihusisha na familia ya Migos kama ambavyo taarifa zilitolewa hapo mwanzo kuwa aliyempiga risasi TakeOff alikuwa mwenzao. And the Neighborhood Talk wao wamepata uthibitisho wa picha na video zikimuonesha mshukiwa huyu wa mauaji ya TakeOff kuwa alikuwa ni mshikaji wao, na hili limefuatia baada ya picha nyingi kumuonesha mtu huyo akiwa na kundi la Migos na anafahamika kwa jina la Migo Ben, jina analolitumia kwenye mitandao ya kijamii. Na sio hivyo tu, Mtu huyo imedaiwa kuwa ni kiongozi kwenye record label inayosimamiwa na Quavo, Huncho Records, na pia ni mtu mwenye ukaribu mkubwa zaidi na Quavo. Mtu huyo uliyemuona kwenye video ya tukio ndio huyu hapa, anaonekana vizuri kabisa, na hii pia ni picha inamuonyesha kwa yeye pamoja na Quavo Huncho. Kitu kingine cha kushangaza tangu kutokea kwa kifo cha rapper Takeoff ni kuwa wafuasi takriban milioni 1 wameongezeka kwenye ukurasa wake wa Instagram, na msanii huyo enza wai wake alikuwa na wafuasi milioni 7.7 pekee, lakini kwa sasa ukurasa huo una wafuasi milioni 8.6. Bado mastaa mbalimbali wanamwenzi msanii huyo akiwemo LeBron James, yeye ameamua kabisa kuibadili profile picture ya Twitter na kuiweka picha Takeoff, na pia aliyekuwa memba kundi la Migos Offset siku ya jana aliamua kuibadili profile ya Twitter na kuiweka picha msanii huyo, na baadaye pia kuitoa na kuweka picha inayoonyesha wakiwa wote watatu, yani yeye Offset, Quavo pamoja na Takeoff. Utakumbuka hivi karibuni kulikuwa na sintofahamu kwa watatu hawa ambao ni ndugu kabisa, ambapo Quavo alikuwa ni mjomba wa marehemu Takeoff, lakini pia Offset alikuwa ni binamu wa Takeoff. Kipindi wanathibitisha kuwa kundi hilo wamebaki wasanii wawili, yani Takeoff pamoja na Quavo, alisema kuwa wao ndio waliolianzisha kundi hilo la Migos, na Offset kipindi hicho alikuwa jela, alipotoka ndipo akajoin Force na kupush na kuwa kundi hilo alitoteteleka na kuonyesha kuwa vitu havikuwa sawa. Kwenye Drink Champs interview wakamchagua pia Nicki Minaj kwamba ni msanii bora kuliko Cardi B, na pia kuna moja ya kazi kolabo kati ya Quavo na Takeoff enza wake Quavo alidai kwamba Saweetie aliyekuwa mpenzi wake alichepuka na Offset na kuonyesha wazi kuwa tayari kulikuwa kuna chuki baina yao, lakini kwa sasa hayo yote yameweza kuwekwa pembeni na swala la msiba ndilo ambalo linaangaliwa zaidi, na wengine pia wanasema Takeoff ameondoka bila hata ya kuweka mambo sawa na ndugu yake yani Offset, kutokana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea kati ya watatu hao. Cardi B pia kwenye akaunti yake ya Twitter aliretweet video ikionyesha Migos wote watatu enzi hizo kwenye interview ya Complex wakizungumzia na mambo mema baina yao na kuandika Family Forever. Rapper 50 Cent ameweza kutoa ushauri kwa Quavo ambaye hapo mwanzo yeye pamoja na Takeoff walikuwa wakiandaa albamu yao pamoja, na kwa kifo cha mwenzake 50 kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amempa ushauri Quavo ya kuwa albamu yake na marehemu Takeoff inabidi aifanyie marekebisho na kuifanya kuwa kubwa kwa ajili ya legacy ya ndugu yake. Na licha ya mashabiki kwenye taarifa hiyo wamesema kwamba hili ni jambo la haraka kabisa kwa Quavo kumpa mzigo kama huu, na hawadhani kama atakuwa kwenye mood ya muziki hivi karibuni. Tayari huko ATL alipokuwa anatokea marehemu Takeoff wameuchora mchoro huu ukionyesha sura ya msanii huyo, yani inaitwa mural, na kuambatanisha na maneno ya RIP. Hizi ni picha ambazo zinachorwa kwenye ukuta kama sehemu ya kumkumbuka mtu husika, na hii ni picha ambayo imewekwa kama kumbukumbu kwa msanii huyo aliyewakilisha ATL kimuziki. Hii hapa ni SNS Media.